Mukami na Arrow Bwoy bado, Arrow Bwoy bado sijui kama ngoma nzima kabisa ni Arrow Bwoy amemficha ama one more time yeye mwenyewe ndo ameficha Arrow Bwoy. Of course kwa tunapiga naye story juzi kati akasema kwamba Radio Live pekee yake haitoshi kabisa, kuna nyingine tena yani. Khalid anasema another one. 12:56 PM hapo ni Fiesta Africa, maisha na muziki. Naomba kabisa kwa niaba ya wana 17 twende kwenye Now You Know ya kwanza. Yani leo tunaongelea mpunga kabisa bana. Leo tunaongelea hela kabisa bana. Wasanii ambao wako Kenya 254, nani kabisa kuna uwezekano kabisa ndo ako na mkwanja mrefu zaidi. Nani kabisa kuna hela, yani akitokea ghetto kabisa kila mtu inabidi amenyamaza. Who be that? In the meantime 0725644653, I appreciate that. Kama uko na smartphone yako right now, asante kabisa kwa kuweka app ya Hero Radio kwenye simu yako. Yani hiyo space ambayo umeitumia ndio umetumia space nzuri kabisa, yani ever and ever ever and ever again. Of course, Simon, I see you kabisa, unasema Radio Love one more time. Unacheza Radio Love mzee, cheza na wakati, kangoma kako fire kabisa bana. That's right kabisa bana, Arrow Bwoy, Arrow Boys. Of course, okay, Stacy nimekusoma pia. Unasema mambo vipi baba Z, baba Z yako fresh and clean hiyo design. Unauliza kama Zapata Zura collection inafanya unataka nguo. Jamani bado yani, bado kidogo yani, bado kidogo na save na Kemuroko sako yani ndo tuanzishe no nini kama hizo hapo biashara zingine kama zisonge mbele ama nini? Ndoto kama zitatimia tu mama yani. Usijali, tuombeane tu uhai, kila kitu kama kiwe vizuri. Baraza I see yourself, unasema mambo vipi Hero Radio bana, poa kabisa. Ehe, unaitisha kadogo ya Alikiba bana, karembo alafu kadogo alafu kanapenda keroro. Sio mbaya, ni Thursday. Madaraka ya kulevya, madaraka ya kufanya mambo fulani amazing. Pia samo kabisa inaweza kuwa inaruhusika, lakini sio sana kwa mtoto ambao ako chini ya miaka 18. Sio mbaya kabisa bana. Tuingie kwenye mpunga sasa. Of course Kenya kuna wasanii ambao tunaweza sema kwamba ni top artist saizi kulingana na aina ya muziki ambao wanafanya, kulingana na zile shows ambao wamepiga kabisa town, kulingana na ma endorsements ambao wako nazo, mabiashara ambazo wanafanya town. Of course, kwenye hiyo list ukiconsider hizo vitu zote, yani ukiconsider endorsements kabisa, endorsements kama mabrand wanakuendorse kabisa, uwapromotie vitu, unakaa kama brand ambassador. Kwenye hiyo list kuna wasanii wengi kabisa yani. Wengi kweli kweli. Hapo moja nitaweka Bahati, Bahati, Bahati tena kwenye hiyo list. Of course, kuongelea endorsements pia naweza ongelea King Kaka. Of course ameingia kwenye mtonyo, kwenye mpango mob kabisa round town zenye inaweza mweka kwenye hiyo category. Afu pale kwa hela za kupiga mashow around town, ongelea Sauti Sol pia bana, you know, wazee wa Mbozi Malwa, ina make sense kabisa, inapendeza. Hapo hapo namba 5 kwenye mashow pia tuweke Willy Paul, Willy Pose. Pose, pose, ma corporate event around town ina make sense kabisa. OG pia inabidi tumemweka hapo hapo. Jamani, mbona sasa mnanishtua around around? Sio mbaya kabisa bana. Of course Khaligraph tumemweka hapo as well. So kwenye hii list ambayo niko nayo kuna Bahati, kuna King Kaka, kuna Sauti Sol, kuna Willy Paul na kuna Khaligraph. Hii list nataka tuangalie, tu consider kabisa endorsement, shows ambao wanapiga round town, biashara ambazo wanafanya away from music, na tujue kabisa hapa Kenya saizi wasanii wawili ambao wako na mkwanja mrefu, yani wenye wako kwenye list ya wasanii ambao wako na mkwanja mrefu ama pesa nyingi ama hela nyingi ni nani na nani? Tuanze na Bahati. Bahati ana nini? Bahati ako na EMB Records ile ambayo lebo yake town ambayo anafanya. Bahati ako na show, reality show yake ambayo anafanya town, being Bahati reality ama being Bahati, whatever the name is, I don't wanna know. Najua ipo kabisa town. Of course, ndo msanii wa kwanza kabisa toka Kenya ambao amesimama na story kama hizi na show yake ambayo inapiga kwenye TV. The first artist by the way from 254. Aja sasa Tanzania kina Diamond walijaribu, bado haipo kabisa kabisa kabisa, haijatokea. Uganda kulikuwa na Juliana Kanyomozi, mpaka saizi hatuoni kama anaenda nayo mbele kabisa. So kuna challenges nyingi kabisa. So Bahati kufika hizi level, hii ni hela nyingi kabisa napewa per week kabisa na ile station ambayo imenunua ile content inaweka pale. So I believe hela zake nyingi kabisa zinatokea pale. EMB Records ama EMB Entertainment saizi sidhani kama inaingiza sana mpunga, kama ni yake tu ile na baby mama wake Diana Marua. Hapo hapo pia kuna Danny Gift. Nini tena anafanya Bahati away from reality show yake EMB Entertainment?
Of course nimemwona kwenye deal moja nzuri, kama unaangalia TV sana, ako kwenye tangazo fulani ya sabuni fulani, yani sabuni fulani anatumia sana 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 sana. I believe hiyo pia imemweka sawa, imemuingizia mpunga zaidi town. Twende kwa Tariko Mbima King Kaka. Tarika na nini? Of course Tarika kuna Kaka Empire, hiyo ni lebo yake. Tunaona kuna kina Femi, kuna wasanii new crop of artists ambao wanajaribu kuwaleta kwenye mchezo saizi. Kulikuwa na kina Timi huko, kuna Avril, Tokodi yuko pale bado, Arbo amepitia pale. So kama kuna credibility fulani, kuna hela ambayo inakuja through that, lazima tuangalie hiyo pia. Of course kuna Kaka Clothing, biashara zake, manguo, mabaga ambazo anauza saizi town, inaingiza hela pia. Mtoto wake Nana, mtoto wake Iroma pia wako na makampuni zao ndogo ndogo za kufanya mambo yao town. Bado hiyo ni mpunga kabisa town. Afu jamaa ako kwenye deal na UNICEF saizi, inaingiza bado mkwanja kwenye mziki yake. Sauti Sol sana sana sijaona kabisa kwenye ma advert around town, lakini wapo kwenye show za nje sana yani. I think walikuwa pande za Netherlands juzi kati. Shout out kabisa kwao. Willy Paul, Willy Pose, Saldido Records ambazo ipo hapo. Afu kuna mashows tu peke yake. Sasa ni sawa kabisa, ni sawa kabisa kama kusema Kenya saizi Bahati na King Kaka ndo kuna possibility kabisa ukiangalia account zao, bank zao kabisa kabisa, wao ndo kama wako na mkwanja mrefu town. Of course kama unashuku kabisa hii list kabisa, wewe kuna list yako, kuna consideration zako ambazo umefanya. I'm free kabisa bana. I'm open to anything. Share hizo code right now kupitia 0725 644653. Twende hivyo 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 mpaka 99 mpaka 99 mpaka 99.